Habari za muda huu tena ndugu zangu, sasa tunaingia kwenye tutorial. Bado tupo kwenye moduli yetu ya kwanza, tutorial yetu nyingine. Katika tutorial hii tutaangalia matumizi au kazi za kompyuta. Kama tulivyojadili hapo awali maana ya kompyuta na kudokeza kazi zake kidogo, lakini hapa tutaangalia kompyuta zenyewe kazi zake. Kazi za uendeshaji au ufanyiaji processing. Kwa hiyo ina kazi ya kufanya processing, kuna kazi ya utoaji ambao ni output. Unaweza ukawa unatoa data kutoka kwenye kompyuta moja kwenda sehemu nyingine, au kutoka kwenye kompyuta kwenda kwenye vifaa vingine. Hiyo ni kompyuta inatumika kuhifadhi data mbalimbali. Nadhani kupitia computer storage ambayo vile vifaa vya uwekaji kompyuta kama memory, kuna hard disk external na internal. Kuna vitu mbalimbali ambavyo vinatumika kuhifadhi vitu vyako ambavyo vile ndio vinatumika vinasabiliana na nini na kazi kubwa ya kompyuta kuweka zile document. Kompyuta inafanya kazi ya kuandaa document kama hiyo kutumia Microsoft Word Office, kuchapa kazi mbalimbali, hutumika kucheza au kuchezesha na kuongezesha michezo mbalimbali kama vile magame manini, nadhani tunaelewa hilo swala. Hutumika kubuni vitu mbalimbali kama photo editing kama tulivyozungumza hapo awali, video designing, kuna editing na mambo ya graphic designing, yote hutumika. Hutumika kufanya marekebisho mbalimbali kwa mfano hesabu, kuna kompyuta ambazo zina hesabu tupu. Kwa mfano ukitumia labda nini? Kutumia Microsoft, kuna Microsoft Word Office, kuna Microsoft Excel. Excel inafanya kazi hiyo. Hutumika katika mawasiliano, hiyo inajulikana kama mitandao mbalimbali, kuna mambo ya Skype, kuna mambo ya TeamViewer, matumizi ya viwandani, ya kiwandani kama unavyoona viwandani inatumika sana kompyuta, matumizi ya benki hiyo inajulikana, matibabu ukienda mahospitalini kompyuta inatumika, usafirishaji ukienda kwenye masuala ya usafirishaji kwa mfano hasa kwenye upande wa ndege ndio sana. Elimu nadhani na tunajua kompyuta na tunatumia kutoa elimu kama unavyoona hapa tunaitumia kutoa elimu mbalimbali. Mimi natumia kompyuta hapa. Michezo hiyo inajulikana, kuna masuala ya ufundi pia inatumia kompyuta kama kuchora ramani, kufanyaje vitu kama hivyo. Kwa hiyo baada ya kujua kazi za kompyuta, asanteni kwa kunisikiza. Tunaingia kwenye tutorial nyingine kwenye moduli hii kuangalia sifa za kompyuta.